Tamasha hili la Vita Majimaji tulifanya kila mwaka na limekuwa likifanyika kuanzia mwaka 1980 rasmi, huku wazee wa mila na desturi ndio walikuwa wakisherehekea wakiwakumbuka mashujaa wa Vita Majimaji. Lakini tamasha hili limekwenda likikua na tangu mwaka 2010 ambapo Makumbusho ya Taifa ilianza kuliadhimisha na likageuzwa likaitwa tamasha la kumbukizi ya Vita Majimaji na tamasha la kumbukizi ya Vita Majimaji na tamasha la utalii na utamaduni. Kwa hiyo kuna kipengele cha utamaduni kimeingia hapa kati. Na kila mwaka tunakuwa na kauli mbiu. Kwa mwaka jana tulikuwa na kauli mbiu iliyokuwa ikisema utamaduni wetu nguvu yetu kwa maendeleo ya utalii na uchumi. Na kwa mwaka huu mada yetu ni makumbusho ya Majimaji, urithi wetu kwa maendeleo ya utalii na uchumi.
Tuanze sasa kurudi katika asili yetu ya Kiafrika. Kwanza tunajua umuhimu wa maadhimisho haya ya mashujaa. Ni kweli tulikutwa kwenye harakati za ukoloni, lakini kwa nini tunaadhimisha maadhimisho haya? Ni kwamba hawa mababu zetu, wazazi wetu, wazee wetu, mizimu yetu walipigana kuhakikisha kwamba tunaondokana na utawala wa kikoloni. Kazi waliofanya ni kazi kubwa sana. Hakika sisi jamii ya sasa tunajivunia kwa sababu wamekomboa nchi yetu, tumepata uhuru, na leo sisi ni kwa namna moja ama nyingine tunaendelea kuwa mabalozi kuhakikisha kwamba tunaadhimisha sikukuu hii, lakini kwa maana ya serikali pia inatambua, jamii inatambua kwamba walikuwepo watangulizi wetu ambao walipambana. Sisi tumetoka kwenye malezi ya Kiafrika. Tuendelee kuwaenzi wazazi wetu, kuwaheshimu wazazi wetu, kwa sababu tuna taratibu zetu. Sasa hivi vijana hajali huyu ni mzazi anabishana naye, hatuwezi kufika kwa namna moja ama nyingine. Hata vitabu vitakatifu vinatuambia ukiwaheshimu wazazi utaishi miaka mingi na kupata heri duniani. Kwa hiyo hawa wazazi wetu ndio watangulizi wetu, na siku zote mtu yoyote anayeheshimu mzazi siku zote huwa anafanikiwa, ndio kupata heri duniani. Sasa wakati ni huu, na kutokana na utandawazi ulivyo, tusipokuwa makini kweli tunaweza kumomonyoka kimaadili. Naendelea kuwasihi, heshimuni wazazi, heshimuni walimu, heshimuni wazee, na kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye mstari wa asili wa mila na desturi zetu za Kiafrika.
Mimi jina langu ni Isa Muhammad Malungusya, mwenyekiti wa baraza la vita vya Majimaji, mila na desturi katika wilaya ya Tunduru. Pia hili tamasha ambalo leo tuko hapa Tunduru tumelipokea baada ya wenzetu Songea kufanya ushirikiano na kuona umuhimu wa tamasha hili, kwamba suala la wapiganaji wa vita vya Majimaji na vita vinginevyo Tunduru walihusika, na sisi tukasema katika mkoa huu na Tunduru tamasha lije. Umuhimu uliopo ni kwamba kwa sasa Tunduru na mahali pengine maadili ya vijana wetu yameshuka. Sasa kwa kupitia wazee hao na haya mambo ya tamasha na kupata elimu mbalimbali, basi wazee waweze kujipanga kuona kwamba vijana wanaweza kujifunza maadili mema kama ilivyokawa hapo zamani kwa kizazi kijacho, na wao tuwaridhie. Kwa sasa tunafirisika.
Kwa majina naitwa Abdul Hamadi Chande, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Mgomba. Mimi kama mwanafunzi wa sekondari ya Mgomba nimeshiriki leo katika kongamano la kuwakumbuka mashujaa muhimu walioshiriki katika vita vya Majimaji. Na kitu cha muhimu kabisa ambacho nimejifunza ni kwamba, nimejifunza inatupasa kizazi cha leo tujifunze au tuweze kudumisha kile kilichofanywa na mababu wa kale. Kwa mfano uzalendo, kwa mfano bila uzalendo mababu wetu wasingeweza kupigana. Kwa hiyo tumejifunza uzalendo, kujiamini pia na hata busara dhidi ya kizazi na kufikiria kizazi kinachofuata. Kwa mfano Mkwawa Alipigania maslahi ya wale wanaofuata, ila bila uzalendo yeye asingepigania, angewadharau. Hicho ndio nilichojifunza.